Na katika habari za tanzia, mtangazaji wa lugha ya ishara wa KTN News William Sila ameaga dunia. Sila alifariki nyumbani kwake hapa Nairobi baada ya kuugua kwa muda mfupi. William Sila alijiunga na KTN mnamo mwaka 2015 ambako amekuwa akifanya matangazo kwa lugha ya ishara. Kabla ya kufariki kwake, Sila alikuwa amesimulia kuugua na kwenda hospitalini Ijumaa iliyopita ambako pia alitarajiwa kufanyiwa upasuaji siku ya Jumatatu ambayo ni hapo kesho. Sila amemwacha mjane na watoto watano. Maandalizi ya mazishi yameanza huku hapa KTN News tukifariji familia yake wakati huu mgumu. Na Mola ailaze roho yake William Sila mahali pema.